Tunaamini huduma bora na za kisasa ni muhimu si tu kwa maendeleo ya wateja wetu, lakini pia kwa taifa letu zima. Hii inatufanya kuwekeza zaidi katika ubunifu na kujua mahitaji ya wateja wetu na tuweze kuwahudumia vyema wateja wetu ambao wateja wetu wana mahitaji tofauti. Tukiwa benki inayomsikiliza mteja, tumekuwa tukitumia teknolojia bunifu, mifumo ya kisasa ya huduma ikiwemo SimBanking, ili kufanya huduma zetu zipatikane wakati wote, mahali popote na muda wowote. Usalama na urahisi wa kufanya miamala yetu kwenye akaunti zao za wateja wetu kumekuwa ni kivutio kwa wateja wetu na kupata uhakika wa kupata huduma hizi kwa masaa 24 kila siku. Hata sasa takriban ya wateja takriban ya asilimia 95 ya miamala ya benki inafanywa kupitia SimBanking kwenye majukwaa yetu mengine ya kidijitali ikiwemo huduma kwa njia ya internet. Ndugu waandishi wa habari, kwa kufahamu umuhimu wa SimBanking katika kuchochea ujumuishi wa huduma za kifedha, benki huendesha kampeni za kuhamasisha wateja kutumia huduma hizo ambazo ni endelevu ili kufanikisha shughuli zao za kila siku. Mwaka huu kampeni yetu inaenda kwa kauli mbiu ya benki ni SimBanking, miamala inalipa, ikionyesha ni kwa namna gani wateja wanaweza kupata huduma zote za kibenki kupitia simu zao za mikononi, sambamba na kuhamasisha kila mmoja wetu hapa aweze kuhamasisha ndugu yake, jamaa, marafiki wasiachwe nyuma katika mabadiliko haya ya kidijitali, huku wakiwa na nafasi kubwa kabisa ya kuweza kujishindia zawadi kem kem kutoka CRDB Bank. Ndugu waandishi wa habari na wageni wote mliopo, katika kampeni yetu ya mwaka huu, benki ya CRDB imepanga kutoa zawadi ya aina ya gari ya Nissan Dualis iliyojazwa mafuta kama ilivyoelezwa na mwenzetu, mfanyakazi mwenzetu. Gari inakuwa imejazwa mafuta na gari imekatiwa bima kubwa kwa mteja yeyote atakayekuwa amefanya miamala mingi kupitia SimBanking. Zawadi hii kubwa itakuwa inatolewa kila baada ya miezi mitatu, na leo tutatoa zawadi kwa ajili ya miezi mitatu ya kwanza, yaani robo ya kwanza ya mwaka huu. Ikumbukwe kwamba kila mwezi tunakuwa na washindi wa zawadi tofauti tofauti. Tunakuwa na bodaboda mbili, bajaji moja, simu za mikononi, kompyuta mpakato na pia tutatoa fedha taslimu. Kwa namna tunavyoiendesha kampeni hii, kila mteja anaweza kushinda moja ya zawadi tunazozitoa kulingana na miamala anayoifanya.
Kwa jina mimi naitwa Nixon Kiungo. Ndio nimepata bahati ya kushinda hii gari ambayo inaonekana mbele yetu. Kimsingi mimi nimekuwa nafanya miamala mingi kupitia SimBanking, lakini sikujua kama kuna kampeni ambayo inaendeshwa. Na nimekuwa mtumiaji wa SimBanking, nikapigiwa simu kwamba bana, simkumbuki yule dada ambaye alijitambulisha, lakini akaniambia kwamba ni mtu wa huduma kwa wateja wa CRDB. Na yule mwenzangu ambaye niko nakaa jirani nikamwambia, aisee, tayari matapeli hao hapa wasikilize. Kwa hiyo nilivyokuwa nikiendelea kumsikiliza, nilikuwa na wasiwasi kwamba hichi ni kweli, kwa sababu sasa ananiambia nimeshinda gari, sijawahi kushiriki chochote, sijui kama hata kuna hiyo kampeni. Lakini nilivyoendelea kumsikiliza baadaye, at least nilianza kuamini nilivyomsikiliza Eliud, kwa sababu baadaye aliniunganisha niongee na Eliud, akanisalimia na mimi nimekuwa nikimfuatilia sana Eliud kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nilivyomsikiliza Eliud kidogo nikasema, Eliud na hata ameanza kushiriki kwenye masuala ya kitapeli kipindi hichi. Kwa hiyo kidogo ndio akanipa moyo na baadaye nikapewa maelezo kwamba branch yangu ya jirani ni ipi, nikamwambia ni Kijitonyama. Kwa hiyo akaniambia meneja ya Kijitonyama atanipigia ili nipate hayo maelekezo namna ya kuipata hiyo gari. Kwa hiyo hapo ndio utaona kwamba siku haziendi. Sababu nilisubiria, lakini baadaye ilikuwa ni Alhamisi kama sikosei. Jumatatu kweli akanipigia branch manager akajitambulisha na nilimwambia kwamba simu yako nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Kwa hiyo akanipa maelekezo, kuna details aliniomba kwa ajili ya kuprocess taarifa za gari, nikampa. Baada ya hapo akaniambia basi tutakupigia. Kwa hiyo nimekaa, kwa sababu hiyo issue ilivyotokea hata wenzangu walijua ofisini, maswali yalikuwa ni mengi sana kwamba mbona gari hatuioni? Nawaambia nyinyi subirini, hiyo ipo, tutaiona. Kwa hiyo kila siku asubuhi nikifika, yote ninayoonana naye, swala la kwanza ni kwamba gari hatuioni. Lakini naamini kesho asubuhi wakifika watakiona kitu kimepaki pale. Asanteni sana CRDB. Kiukweli ni bahati, kwa sababu naamini kuna watu wengi wanafanya miamala, lakini at least ili ushiriki basi ufanye miamala. Ukifanya miamala maana yake automatically unakuwa umeingia kwenye draw. Mimi nimeshinda bila kujua, lakini mimi nilikuwa nafanya miamala kama sehemu ya maisha yangu tu ikiwa hivyo. Na bahati nzuri imetokea bahati yangu nimeshinda. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa gari. Nitaitunza, nimefurahi sana.